Na hapa pia utashangazwa na watu wengine, eti kuna watu mpaka leo baba zima la sherehekea birthday. Pumbavu kweli kweli, jibaba zima la sherehekea birthday. Wewe wajua washerehekea nini wewe? Ah, sasa hivi ninafikisha miaka 20. Ukufikisha umpoteza miaka 20. Ingelikuwa unaambiwa una miaka 20 uko mbele, basi furahia. Lakini wewe wafurahia miaka imepita kwenye upuzi na mambo yasiokuwa na maana. Na hawa wengi wanaosherehekea hivi ni watu ambao wapoteza umri wao katika mambo ya kijinga. Yani afurahia kukaribia mauti yake, sababu kila mwaka unaopita ndio mauti yako yakaribia. Baba zima lisokaa chini likajihesabu nafsi yake, kwa sasa nimefika umri wa miaka 40, nimejiandaa kwa nini kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Limeketi happy birthday to you. Ha. Mbali tusizungumze kwa mfano hukumu ya kisheria kuwa ni haram, ni tashabbuh bil kuffar, tusizungumze hii. Wewe ujioni pumbavu wewe? Yani washerehekea mauti yako kukaribia, hujioni kama akili yako si mzima wewe? Alafu wajiona wameendelea, yule akisema haramu kusherehekea jamaa, wale watu wa nyuma wale wako nyuma, kila kitu haramu wale. Wewe ndo mwerevu eh? Ah, umfika miaka 80 pia washerekea. Subhanallah. Eti asherekea mfika miaka 80. Umejiandaa vipi kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wenda kukutana naye? Hiyo miaka yote iliyopita hebu iangalie vizuri, ya kufurahisha kweli kuwa umepita miaka vizuri katika taa, umri wako umetumia vizuri, ya kufurahisha kweli hata usherekee. Kabla ya kuzungumzia hukumu, nasema yaonyesha ule uchache wa akili za watu kama hawa. Sasa kama wewe washerekea, jua hivyo kuwa akili yako kidogo iko punguani, sababu hakuna mtu asherekee siku yake ya kufa. Mtu akaribia siku yake ya kufa, ye kila mwaka asherekea. Na yasikitisha akiwa ni Muislamu sasa, yani mtu ambaye maisha yake yote Allah subhanahu wa ta'ala amempangia kila jambo, maisha yake yote yote amepangiwa. Wallahu almusta'an. Lakini wacha siku ile mauti yakifika, utajua happy death to you, utajua hiyo siku hiyo. Si happy birthday, utajua happy death siku hiyo. Utajua kama ulipoteza umri katika upuzi. Ikiwa watu wema wajutia, vipi wale waovu waliopoteza umri wao? Watu wema wajutia, si kwa kujuta kuwa enda kwenye hasara, la, lau kama angelikithirisha zaidi amali njema, pengine labda aona angepata daraja za juu zaidi. Leo aja mtu muovu atajuta kiasi gani?